Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tunauanza msimu wa kimashindano, msimu wa 2023-2024 wa ligi kuu na mashindano mbalimbali ya kimataifa, basi leo nakuletea taarifa ya usajili. Usajili unazidi kupamba moto tangia dirisha kubwa la usajili limefunguliwa kwa niaba ya msimu 2023-2024. Tumeshuhudia timu mbalimbali zikitambulisha wachezaji, lakini swala kubwa ambalo nakuletea leo ni usajili wa wachezaji na wale wanaoagwa ndani ya timu ya wananchi Yanga Sports Club. Kwa ufupi, tukizungumzia maendeleo na mafanikio makubwa ambayo Yanga Sports Club wameyapata katika misimu miwili mfululizo ni kwa sababu ya usajili uliokuwa bora kabisa. Kwanza, tukielekea katika msimu mpya wa kimashindano, Yanga wanapaswa kuboresha baadhi ya maeneo, lakini naweza nikakwambia kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao Yanga wameachana nao na wengine washatoa taarifa zao na wengine taarifa zao zinakuja hivi punde, na wapo wachezaji ambao Yanga wamewasajili, kilichobaki ni kuona wanatambulishwa. Leo kupitia Bongo One Media tumekuletea orodha ya wachezaji 8 ndani ya Yanga ambao wanaachwa na wale 8 ambao wanasajiliwa. Taarifa ambazo tuliko nazo ni zile ambazo zinapatikana katika kamati ya usajili, lakini pamoja na ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi aloiacha, ambao ripoti hiyo hiyo itatumiwa na kocha mpya ambaye yeye kwa namna moja au nyingine hawezi kuwa na ripoti kubwa, maana hakuwa sehemu ya kikosi katika msimu uliopita, msimu ambao Yanga Sports Club wamekuwa na mafanikio hasa katika ligi kuu ya NBC Tanzania, ikiwa ndio timu ambayo imefunga mabao mengi na imefunga mabao machache tukilinganisha na Simba ambao wao ndio walikuwa vinara kupachika mabao mengi zaidi na kufungwa mabao machache zaidi, huku ikiwa ndio timu nyingine ambayo imefungwa mechi chache ukilinganisha na Simba nayo ambayo imefungwa mechi chache. Lakini pia Yanga Sports Club wamechukua ubingwa ligi kuu back to back katika misimu miwili, wamechukua kombe la FA back to back, ngao ya jamii back to back, lakini pia na kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kwa moja nitaomba nianze hasa hasa na wale wachezaji ambao wameachwa ndani ya Yanga, tena wale ambao taarifa zao tayari zishatoka, alafu kisha na wale ambao taarifa zake hivi punde utaweza kuzipata za wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga. Ni wachezaji takriban 8, kisha wachezaji wengine 8 ambao wanasajiliwa ndani ya Yanga. Katika orodha ya wachezaji ambao wanaondoshwa ndani ya Yanga katika msimu mpya wa 2023-2024, utashangaa hii orodha ya wachezaji ambao nakupatia, alafu katika orodha ya wanaosajiliwa utashangaa ndani yao wale ambao hukuamini kama wamesajiliwa ndani ya Yanga. Kilichobaki ni swala la muda tu kuona wachezaji hao wanaweza kutambulishwa ndani ya Yanga. Kikubwa, kaa karibu na Bongo Media kuendelea kupata taarifa za ukweli na uhakika katika kipindi hiki cha usajili. Kama ndo kwanza kabisa unatembea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na tuambie unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo yapi na unaishabikia timu gani? Simba, Yanga, Azam au timu ipi? Ni sehemu yako kutoka kujieleka katika upande wa comment na tuambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? 100, 80 au 20? Ni wewe tu katika upande wa kujidai, upande wa comments. Tukianza na mchezaji wa kwanza ambaye ameachwa ndani ya Yanga ni Bernard Morrison, mchezaji wa kimataifa kutoka katika taifa la Ghana. Usajili wake nadhani ulikuwa ni gumzo, hakuna aliyeamini kama Morrison anaondoka Simba anarejea Yanga ambako alitoka mwanzoni, na aliondoka kwa kesi kubwa zilizodumu takriban mwaka mmoja na nusu katika mahakama ya usuluhishi wa kimataifa yani CAS. Lakini haikuwa ajabu kuona Morrison anatoka Simba anarudi Yanga, ikawa hivyo. Lakini Yanga nao wameachana naye mara baada ya vituko vile ambavyo alivifanya Simba hadi kupelekea CEO wa Simba kumsimamisha. Tukiachana na swala la Bernard Morrison, tunakuja upande wa Shaib Ninja. Ni mchezaji ambaye alidumu ndani ya Yanga, baadaye akaondoka akaenda nje ya Tanzania katika club moja ambayo inapatikana nchini Marekani, Galaxy. Nadhani tunakumbuka kipindi hicho alicheza na wachezaji kama akina Ibrahimovic. Baadaye akarejea Tanzania akacheza Yanga katika kipindi kifupi, akatolewa Yanga sehemu moja kwa mkopo, akarejeshwa Yanga akapewa mkataba mwaka mmoja, hatimaye naye amepewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Eric Jola ambaye yeye alitoka katika timu ambayo inapatikana nchini Burundi na akarejea Tanzania. Amecheza katika muda ambao hakuwa na nafasi zaidi ya kucheza kiwanjani, ni goalkeeper, lakini kukosa kwake nafasi na uwezo wake Yanga wamempa mkono kwa heri. Mchezaji mwingine Dickson Ambundo ambaye alikuwa Dodoma Jiji akajiunga na Yanga, lakini hakuwa na msimu bora kabisa ndani ya Yanga. Tangia amejiunga na Yanga hajawa na mafanikio kiasi kwamba Yanga wameona hawana haja ya kwenda naye, wamempa mkono kwa heri. Namba 5 Hapo tushataja wachezaji wanne. Namba 5 ni Tuisila Kisinda, alicheza ndani ya Yanga katika kipindi cha mafanikio, akaondoka akaenda kujiunga na RS Berkane. RS Berkane hakuwa na mafanikio, akarejea Yanga na sasa amerudi kule kule alikotoka. Tunamfahamu Tuisila Kisinda, Speedman, Digi Digi, wengine wanamuita majina mengi, ila tuishi hapo. Tuisila Kisinda naye ameachwa na timu ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa sita, utakuwa unajiuliza kwa nini namtaja mchezaji huyu, ni Fiston Kalala Mayele. Kwa taarifa zilizopo inadaiwa kwamba Fiston Kalala Mayele amepata dili nyingi Uarabuni, ni kitu ambacho kinapelekea yeye kuondoka ndani ya Yanga, na huki kidaiwa kwamba dau aliowekewa na pesa ya usajili imekuwa kubwa na Yanga bado wanaendelea kuzungumza naye kuhakikisha wanambakisha. Yanga wao ofa yao ni pesa za Kitanzania milioni 35 ambazo ni dola kadhaa, lakini mchezaji mwenyewe anahitaji pesa za Kitanzania milioni 40 kila mwezi, huku Yanga wao wakiweka dau la milioni 120 kama ada ya usajili, huku yeye mchezaji mwenyewe akihitaji milioni 300 kama ada ya usajili na akiongeza mkataba wa miaka miwili, japo mkataba wake unamalizika msimu ujao, yani mwaka 2024, lakini Yanga wanaona kama mchezaji kwenda kumaliza mkataba alafu akaondoka free, ni bora umuuze au muongezee mkataba. So swala la Mayele limekuwa kizungumkuti na taarifa zilizopo anaondoka ndani ya Yanga. Swala lingine ni namba 7 hapa tunamtaja Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo inadaiwa kwamba anaondoka ndani ya Yanga, na taarifa yeye na mwenzake Djuma Shabani wametajwa kuwa ni wachezaji ambao wameshuka viwango, lakini pia wamekuwa viongozi wa migomo, wanaongoza kufanya migomo ndani ya Yanga. Hiki ni kitu pekee ambacho kinapelekea wanakosa uaminifu kama ambavyo waliaminiwa mwanzo. So Yannick Bangala Litombo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya Yanga, na huenda kuagua kwao ikawa ni mwishoni mwa dirisha hili kubwa la usajili. Sasa swala la Bangala usisahau amekuwa MVP kama kiungo mkabaji katika msimu uliopita ule wa 2021 2022. Mchezaji mwingine anaondoka ndani ya Yanga ni Djuma Shabani. Djuma Shabani naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga, na taarifa ni zile zile kuwa kiongozi wa migomo, kushuka kwa kiwango, na pia alitajwa kati ya wachezaji ambao walisababisha kuferi kwa mchezo wao watani wa jadi, na wengine wakidai kwamba waliuza mchezo, na hiyo ni tabia ambayo imekuwa ikijitokeza sana sana katika michezo ya watani wa jadi, Simba pamoja na Yanga. Tukitazama katika orodha haraka haraka ya wachezaji ambao wanasajiliwa baada ya kumaliza orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga, namba 1 tayari ambaye ameshatambulishwa ndani ya Yanga ni Nickson Kibabage. Nickson Kibabage tayari ashatambulishwa ndani ya Yanga akitokea katika klabu ya Singida Fountain Gate. Amesaini mkataba wa miaka miwili na taarifa ndio hiyo. Wachezaji wengine ambao nakutajia waliosajiliwa ndani ya Yanga wakiwa ni wachezaji 8 ni Mohamed Zograna. Mohamed Zograna kutokea katika timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Huyu ni Ivory Coast ambaye amesainiwa na timu ya Young African, na huyu ndiye namba 6 anayetajwa kuwa tishio, na stories zimekuwa ni nyingi, basi nitaomba ufahamu taarifa hiyo kuwa huyu ndiye namba 6 anayetajwa kujiunga na timu ya Yanga. Namba 3 anaitwa Gift Fred. Huyu ni beki wa kati ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda na akiwa ni nahodha wa timu hiyo. Usajili wake umefanyika usiku wa Ijumaa, weekend ambayo imepita, inadaiwa hivyo, na utambulisho wake ni muda wote kuanzia sasa tunaweza kusikia chochote katika viunga vya Young Africa. Lakini pia mchezaji wa 4 ndani ya Yanga ambaye amesajiliwa anaitwa Maxi MPIA NZENGELI. Huyu ni mchezaji ambaye ametokea katika timu moja ambayo inapatikana nchini DR Congo. Taarifa zake nadhani nimekujuza mara nyingi zaidi. Ametokea katika klabu ya MANIEMA UNION ya nchini DR Congo. Naye huyu alikuwa ni nahodha wa timu hiyo. Amekuwa na mafanikio katika timu hiyo kiasi ambacho kimepelekea Yanga kushawishika kuweza kumsajili katika timu hiyo. Tukiachana na Maxi MPIA NZENGELI ambaye ni winga kweli kweli, wengine wakimuita winga teleza, basi kuna Sankara Karamoko. Sankara Karamoko naye ni mchezaji ambaye ametajwa hadi sasa kuweza kujiunga na timu ya Yanga, lakini huyu akicheza zaidi katika eneo la ushambuliaji, na inadaiwa huyu ndiye anakuja kuwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Naye anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Takwimu zake ni nzuri sana na ndio maana anatajwa. Namba 6 ni Yacouba Songne. Kwa nini anatajwa Yacouba Songne? Yacouba Songne ambaye alikuwa katika klabu ya EF Sports Club, alicheza ndani ya Yanga, akawa na msimu bora wa mafanikio, lakini msimu uliofuatia akapata Kumweka nje dimba takriban mwaka mzima. Baada ya hapo akaondoka ndani ya YANGA na sasa anarejeshwa tena kuweza kuziba nafasi moja ya winga ambaye anaondoka. Namba 7 ni Jonas Gerald Mkude ambaye ametoka upande wa Simba baada ya kupewa mkono wa kwaheri, naye ni mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya YANGA na utambulisho wake ni muda wote kuanzia sasa, muda wote utaona akitambulishwa na taarifa zishaanza. Sasa ambaye namaliza naye anayetikisa katika usajili wake ni Jean Tokos Baleke. Mchezaji huyu inadaiwa kwamba alikuwa Simba Sports Club kwa mkopo akitokea TP Mazembe, na taarifa zilizopo ni kwamba ameondoka Tanzania na kurejea kwao DR CONGO, na sababu zikiwa ni mbalimbali, sababu zikiwa bado hazijaeleweka, lakini taarifa zilizopo baada ya kuanza kupostiwa na akaunti mbalimbali za YANGA, inadaiwa kwamba Simba Sports Club hawana mkataba na mchezaji huyu zaidi ya kucheza kwa mkopo, na viongozi wa YANGA kwa sababu ya ukaribu na viongozi mbalimbali wa Kongo na TP Mazembe, inadaiwa kwamba wanahitaji kumsajili huyu kama mbadala moja kwa moja wa Fiston Kalala Mayele kama Mayele hatokubali weekend hii kumalizia kukubali kusaini mkataba wa miaka miwili na kutimkia Uarabuni, basi Jean Baleke ndiye atakayekuwa mbadala wake, kwa sababu Simba hawana haki miliki ya mchezaji huyo zaidi ya kwamba alikuwepo kwa mkopo wa muda ambao ni takriban miezi 6. Ndio taarifa kubwa za usajili, wachezaji 8 wanaoachwa YANGA na ambao washaachwa, lakini pia na wachezaji 8 wanaosajiliwa na ambao tayari utambulisho ikiwa ni wa mchezaji mmoja. Taarifa hii unaizungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.